Vikosi vya waasi vimeendelea kusonga mbele kote Syria hii leo, huku kanda za video zilizochunguzwa na BBC zikionyesha kuwa baadhi ya wapiganaji wanakaribia kwa kasi katika mji wa Homs. Homs inaunganisha mji mkuu wa Damascus na kitovu cha Alawite kwenye pwani ya bahari ya Mediterania ambako kuna ngome ya kisiasa ya Rais Bashar al-Assad. Katika moja ya ukanda huo ambao ulionekana kwa mara ya kwanza mtandaoni mapema hii leo, wapiganaji walionekana wakivuka daraja la Al-Sultan kwenye barabara kuu ya M5 huku wakipiga kelele "Mungu ni mkuu." Kivuko kiko umbali wa zaidi ya kilomita 22 sawa na maili 13.6 kutoka mji mkuu wa Homs. Katika klipu nyingine pia, wanaume waliokuwa wamejihami kwa bunduki za kivita za Syria walionekana wakiegemea nje ya madirisha ya gari huku msafara mdogo ukipitia Talbisi, mji ulio chini ya M5 kuelekea Homs. Katika picha tofauti, msafara mwingine wa magari ulionekana kusimamishwa huko Dan Arba Kabera, mji ulio mbali wa kilomita 10 kaskazini ya katikati mwa mji wa Homs. Ubalozi wa Urusi nchini Syria umetoa wito kwa raia kuwataka kuondoka nchini. Katika taarifa fupi kwenye Telegram, ubalozi huo unataja hali ngumu ya kijeshi na kisiasa, kwani unawashauri raia wa Urusi kuondoka nchini kwa ndege za kibiashara kupitia viwanja vya ndege vilivyopo. Serikali ya Moscow ni mshirika wa mkono mkuu wa serikali ya Syria na imesaidia kuunga mkono utawala wa Rais Assad. Wiki iliyopita tu mashambulizi ya Urusi yalilenga mji wa kaskazini magharibi wa Idlib unaoshikiliwa na waasi katika jaribio la kupunguza kasi ya vikosi vya waasi wanaotishia utawala wa Bashar al-Assad. Mapema wiki hii ujasusi wa Ukraine ulisema Vladimir Putin alikuwa akipanga kutuma mamluki kutoka kampuni za kijeshi za binafsi hadi nchi hiyo ya Mashariki ya Kati ili kuweza kuwasaidia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.